Ruto akiuga atĩ twĩna ũkabira, mũndũ ũcio wĩtagwo Yesa na arĩa angĩ maumaga Ruto thutha nĩ makoragwo makĩhũra rũhĩ, na nĩ Agĩkũyũ na nĩ Meru na nĩ Embu. Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Matuĩkire ngombo ciake atĩ ũrahũra nginya rũrĩrĩ rwaku, we ũkarũgama kuga atĩ rũrĩrĩ rwĩna ũkabira na we ũrĩ wa rũrĩrĩ rũu. Ũguo niĩ ndĩmwĩre mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa na gũkirie gũkĩa na maũndũ maitũ nĩ makwagĩra. Ũhoro wa macani ndatigĩte ndathondeka bataraitha ĩkĩhe andũ arĩa angĩ, ũguo mũrĩu arauga haha. KTDA ĩkĩrwo ĩhe andũ bataraitha nĩ ĩgũcokerio ciringi bilioni 4. Twatũraga mbara nake, ngĩkĩmũria arĩmi aya rĩ a macani rĩ, ũramamenera kĩ? Onokorwo nĩ ũrakĩmena andũ aya kĩrĩma rĩ, kwanyu Kericho na Bomet na Nandi rĩ, gũkĩrĩ na macani, okorwo nĩ aya yakwa ũrakĩmena. Rĩu rĩ, andũ a macani rĩ matirateithio na bataraitha, a kahũa rĩ matirateithio na bataraitha. Bataraitha yothe rĩ nĩ ya mbembe cia kwao, na kwao mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ hakuhĩ nuthu ya kũu yothe nĩ yao, nĩ yake. Koguo rĩ, program ya thirikari yothe ya bataraitha rĩ ĩrateithia arĩmi a mbembe, na ti arĩmi a mbembe a kũu, nĩ mũndũ ũmwe. Rĩu rĩ, aheshimu aya maumaga mũndũ ũcio thutha rĩ, ndageririe kũmarĩria ngĩmeta ngĩmera mũndũ ũyũ ndaratwendera wega, na tondũ nĩ ndĩraikara nake rĩ, nĩ gũtwĩhithĩra atwĩhithĩire, endaga tũmũnengere rũhiũ atũnine, na nĩ anjĩtie gũtũnina ũmwe kwa ũmwe. Please, nĩ tũnyitanei ĩ, tũtikamwĩtĩkĩrie anine nyũmba ĩno itũ. Magĩthiĩ makĩnjuka, makĩheo mbeca, makĩanjia gũtũhũra. No gũkũ Mũrang'a ndĩna ngatho nene mũno. Atongoria a Mũrang'a gũkũ metumi na andũ a Mũrang'a ngũtũra ndĩmũtĩĩte na kũmũhe gĩtĩo. At least ambunge a Mũrang'a hakuhĩ othe tiga erĩ, othe nĩ maugire matikwendia rũrĩrĩ nda yao. Senator ũyũ wĩtagwo Nyũtũ aheirwo ciringi milioni 20 endie rũrĩrĩ akĩrega. Na inyuĩ mũngĩaheirwo ona 10 no mũtwendie. Nĩ mũngĩatwendirie? MP ũyũ ũgwĩtwo Mũnyoro, wakiri ũyũ nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Rĩu nĩ mũndũ wa kũheo 500,000 nĩ Ruto endie rũrĩrĩ. Nĩ mwekire wega mũno nĩ gũthura atongoria aya, na nĩ matũheithirie, at least nĩ matũheithirie gĩtĩo kĩnini, tondũ andũ aitũ no gũthekererwo mathekagĩrĩrwo kũrĩa mbunge nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kaĩ Agĩkũyũ aya nĩguo twĩciragia me mbere, kaĩ marĩ akĩgu atĩa? Marahũra mũndũ wao. Matũconorire mũno. Gĩtĩo kĩrĩa kĩnini tuonire ta rũrĩrĩ nĩ seneta ũyũ na mbunge aya, na nĩkĩo atongoria aya nĩ ngũmatĩĩa mũno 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 mũno, na harĩa mũngĩhota kũmanyitĩrĩra mũmatirĩre na mahoya na mũmateithie, no njokie ngatho, tondũ aya matingĩendia rũrĩrĩ. Mbeca iria ciĩna Ruto, angĩkorwo aya nĩ mararegire, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmagũra thĩinĩ wa Kenya, tondũ mũndũ ũcio ena mbeca ikoragwo na container ya fiti 40. Irehagwo mbeca na nyamũ ĩretagwo forklift. Nĩ mũĩ forklift? Kanyamũ karĩa koyagwo ũguo gakĩrehaga mbeca icio ciothe nĩcio icio ũraigua. Pesa yote unasikia imewekwa State House, imewekwa kwa Head of Public Service, imewekwa ofisi ya Deputy President, imewekwa National Intelligence Service, imewekwa pale Department of Defense. Hiyo pesa yote ni ya William Ruto ya kupanga uchaguzi wa 2027. Ndio walimu hawajapata pesa ya capitation, karibu wanafanyiwa auction. Barabara zimesimama, hospitali hakuna dawa, hakuna kitu naendelea Kenya. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies. Ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wenu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu ya mlima. Kwake watu nawekwa ndege naenda Australia, wanapelekwa Germany, wanapelekwa United States kutafuta kazi. Jeshi amewajaza, polisi amewajaza, lakini watoto ya mlima Kenya anapatia wabunge pesa, awapatie 500 wakakunywa pombe. Ni madharau, si madharau?
Na kutuchukia. Lakini sometime naona kama he is right. Anaona sisi ni watu bure, watu hawana akili, watu ambaye wanatumika tu, unaweza fanyia vile unataka. Na anaona namna hiyo kwa sababu alikuja hapa kabisa akatudanganya, tukawachana na Uhuru Kenyatta tukamchagua. Sasa ametudharau. Anaona sisi ni watu ovyo. Sasa anatuma pesa hapa, patia kina mama, patia hao wakule, kwao wanaandika watu kazi. Lakini mimi nimesema hiyo pesa mkule. Lakini mjue iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usichanganye na ile yako. Usipeleke nyumbani. Unakula pale kwa kambi. Hata bibi yako kama unampenda namna gani, usipelekee nyumbani, muite kwa kambi mkulie hapo. Nikuatimia. Mtumie hiyo pesa kulipa madeni ile mko nayo ya Shylock. Msichanganye na usipeleke nayo mtoto shule. Na usinunue mbuzi. Itakula zile mbuzi zako ziko pale kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Na ndio hiyo damu ya Gen Z inasumbua huyu Ruto na huyu Kindiki. Ndio hawalali. Because they carry the blood of our children. Sasa mambo yote imesimama. Hakuna kitu inaendelea. Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyoto. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia. Kwa sababu hata wao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndavivi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo. Niseme hiyo mambo ya empowerment, wabunge wetu tafadhali, msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima. Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya. Wacha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu atutupigie kura tena. Finally, mimi nilisema juu.
Mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo ile, na tulikuwa karibu tusahau until ulituma watu pale Kasarani, pale Mwiki PCEA Church, ndani ya kanisa, vijana wakuje kutuua sisi ndani ya kanisa. Tukalinganisha hiyo na ile ya Kiambaa. So rais na watu yako, kama unataka tuachane kuzungumza mambo ya Kiambaa, wacha kutuma wahuni makanisani na kwa mazishi kulete fujo. We forgive, but we did not forget. So the things you are doing now make us remember more vividly what you did in Kiambaa Church. Na tunakuambia tunajua. Nimeona huyu Mr. Yesa na huyu waziri wa usalama wakiandika, oh, hakuna, hatutakubali violence in Kenya. How can you say, Mr. Yesa, you cannot accept violence in Kenya? The government, as we speak today, is perpetrating violence. Pale 31st of December, Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na deputy president na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Yesa, you are working with the leader of a criminal gang. Na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu, ndio alituma watu Limuru kupitia orders yako akitaka kuua sisi pale Limuru mwezi ya 11. Wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu ni watu yako. Pale Mwiki rais mwenyewe ndiye alipiga simu, toa polisi ndio hii watu wavamiwe. Mpaka wa leo uchunguzi umefanywa, rais amesema hiyo watu wasipelekwe kotini kwa sababu ni watu wake. So Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be violence in this country, you are speaking from both ends of your mouth, because wewe mwenyewe ndio ulifanya hiyo. Na hiyo huwezi toroka. You can never run away from killing of the Gen Zs under your watch. Na instead of being punished, you are promoted. So mimi niseme tunataka serikali, huyu waziri Murkomen, can you order wale watu walitupiga Limuru wakamatwe wapelekwe kotini? Can you give instructions wale watu walituumiza Mwiki ndani ya kanisa wapelekwe kotini? Can you say huyo leader of the criminal gang alivamia Reverend Dorcas pale Kamukunji ground na wahuni wake wakamfukuza na kuketi kiti ya mhubiri, hawajashikwa? And then you are here telling us that the government cannot allow political violence. Yet today there is political violence sponsored by government. Na hii watu yote hakuna mtu anashikwa kwa sababu ni watu wenu. So sisi, we are peaceful people. Rigathi Gachagua is the most peaceful leader in this country. When mulinitoa kwa kiti nilipewa na raia, watu wangu, millions of supporters walitaka toka barabara walete fujo. Nikawaongelesha, nikawaambia msitoe fujo, mkikasirika mtu afanye nini? Si ndio tulifanya? If I was an irresponsible leader, ningewachilia supporters yangu watoke. Can you imagine kama ni Raila Odinga alitolewa kwa kiti, ingekuwa namna gani? Eh? Kama ni Ruto angetolewa kwa kiti ingekuwa namna gani? But I am a responsible leader myself. I'm a very peaceful man. I'm a Christian. And I told my supporters, bitter as you are, please, violence begets violence. We cannot go into violence. Please go home and sing. And they started singing, and they are still singing. Sisi, we don't want any change through violence. We don't want change through unconstitutional means. We are determined to Ruto a one-term president constitutionally through the ballot. Yeah? Ile sisi tu tunauliza ni uchaguzi ukuwe ya huru na that's all. And Mr. President, why people are concerned that this election may not be free and fair is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. So people are concerned that IEBC will be run from State House. That chairman, if he is somebody who loves this country, to clear this doubt so that people can know we can have a credible election, angewachana na hiyo kazi, kuchukuliwe mtu mwingine. Because it's difficult to convince the people of Kenya ya kwamba a close official who worked with the Nanok, who is now your deputy chief of staff, can pretend over a credible election. Those are the concerns. Na sisi tutaendelea kuambia watu ukweli. So we want to ask the people of Kenya to remain peaceful. Tunataka watu wajiandikishe kura. Huyu Ruto tutamtoa kupitia njia ya kikatiba ya kupiga kura, na kura tuko nazo na zitakuwa mingi. Ile tunataka kuuliza ni kuwe na level playing field, IEBC pange kazi vizuri, waachie Wakenya waende wapige kura.